Alisema usimamizi mbaya ndio unachangia kudorora kwa maendeleo, akiongeza kuwa ikiwa aliyepewa idhini na wananchi kuongoza atapania kuweka usimamizi bora, basi kila mwananchi atafaidika.
Because as we form government, we want a parliament which can be able to pass our agenda and counties which can implement the party policy, the agenda. And today, our presidential candidate is launching his manifesto.
Alisema utawala wake utahakikisha maendeleo yamefika kila pembe ya kaunti hiyo. Akiongea mjini Siaya muda mfupi baada ya kuidhinishwa kuwania ugavana, Orengo alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo wawachague viongozi waadilifu ambao watasimamia rasilimali zao kwa umakinifu.
For now, let me just talk about one. Good governance, transparent. If you can start from there and have accountability and transparency in running of the affairs of the county, because money comes to the county, and that money comes to the county already allocated to fulfill certain missions.
Akiwa ameandamana na wabunge Samuel Atandi wa Usonga, Gideon Ochanda wa Mbondo, mwakilishi wa kinamama Daktari Christine Ombaka na spika wa bunge la kaunti George Okode, Orengo aliahidi kuzindua manifesto yake katika muda wa siku 10 zijazo.
We also, in a matter of 10 days or so, we are going to launch our manifesto. Therefore, without further ado, because the work begins from now, I am happy that this day has come.
Aliwarai wanasiasa na Wakenya kwa ujumla wahakikishe kuwa wanaendesha kampeni za amani ili uchaguzi mkuu ufanyike katika mazingira bora.
Now we want a peaceful and competitive election. Elections are by nature competitive, but they must be peaceful. We also want to address issues. We don't want people who every day they wake up, they think about personalities and characters, although that is also not wrong if they are put positively. But we want a free and fair elections and make sure that we address the agenda that is important to the people of Siaya.
Caro Christopher, Undugu TV.